TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini. Shirika la uwakala wa
Heri ya wiki na mwezi wa huduma kwa wateja. Jina langu naitwa Mariam Mwayela, ni kaimu meneja masoko na uhusiano kwa umma kutoka Shirika la Wakala wa Meli Tanzania, yani TASAC. TASAC ilianzishwa chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya Wakala wa Meli Tanzania sura ya 415. Moja ya majukumu ya shirika la Wakala wa Meli au TASAC ni kusimamia masuala ya usalama, ulinzi pamoja na kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za usafiri kwa njia ya maji. Jukumu lingine ni kudhibiti huduma za usafiri na usafirishaji kwa njia ya maji, yani Maritime Transport Regulation. Jukumu la tatu ni kufanya kazi za wakala wa forodha, yani clearing and forwarding, kwa shehena chache zenye maslahi ya taifa kama vile silaha na vilipuzi, makinikia pamoja na nyara za serikali. Katika kusherehekea wiki na mwezi wa huduma kwa wateja, TASAC inapenda kuwakumbusha wadau wake kuwa utabiri wa hali ya hewa unaonyesha kuwa katika mwezi Oktoba kutakuwa na mvua za El-Nino. Hivyo basi, tunapenda kutoa rai kwa wadau wetu wa usafiri kwa njia ya maji, hususan wanaotumia vyombo vidogo katika bahari, maziwa, mito pamoja na mabwawa, kuhakikisha kuwa wanafuatilia taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kila siku, lakini pia kuhakikisha wanakuwa na majaketi okozi wakati wote wanapokuwa katika safari yao. Pia itokeapo dharura, kuwasiliana na kituo chetu cha kuratibu masuala ya utafutaji na uokoaji kwa namba zifuatazo. Namba za bure 0800 110101 au 0800 110107. Simu ya mkononi 0715 886295 au 0767 886295. TASAC inashukuru kwa kuwa timu moja na inaahidi kuendelea kuboresha huduma. Heri ya wiki na mwezi wa huduma kwa wateja.
Karibu TASAC, tukuhudumie.
Kazi iendelee. TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania.